Mrefu kumekuwepo na sitofahamu ya hapa na pale kuhusu bifu la Star Diamond Platnumz all the way kutoka kwenye ardhi ya plus 255, nikimaanisha nchini Tanzania, pamoja na mtu mzima Official ALIKIBA ambaye ni king wa muziki huu wa Bongo Flava kutokea nchini Tanzania. As you know, ni kwamba kwa miaka mingi sasa tumekuwa tukisikia kwamba kuna bifu la Star Diamond Platnumz pamoja na mtu mzima Official ALIKIBA, lakini pia watu wakiacha maswali vichwani mwao wakijiuliza ni kitu gani ambacho kilipelekea wawili hawa kuonekana kwamba hawako vizuri mpaka this time kwa miaka mingi sasa, na ukizingatia miaka ya nyuma mtu mzima Official ALIKIBA pamoja na Star Diamond Platnumz bana walikuwa ni washikaji. Lakini kitu ambacho ufahamu ni kwamba inasemekana mtu ambaye alitoa baraka zote kwa Star Diamond Platnumz kurekodi ngoma yake ya kwanza pale Sharobaro Records bana alikuwa ni msanii Official ALIKIBA, kwa sababu ALIKIBA ndo alikuwa mshikaji wake kabisa na mtu mzima Bob Junior, na wamefanya kazi kwa muda mrefu. Na kipindi hicho ambapo Star Diamond Platnumz anajitafuta alifika pale Sharobaro Records, lakini pia mtu mzima Official ALIKIBA akatoa go ahead ya kwamba mshikaji asaidiwe na aweze kurekodiwa ngoma yake ya kwanza ambayo of course ilimtoa mtu mzima Diamond Platnumz. Sasa leo ni mwanasopoa nikajaribu kupita pita kwenye mitandao ya kijamii bana, nikapata moja video clip ambayo mtu mzima Official ALIKIBA alikuwa anafanya interview kupitia The Spoiler Show na akaelezea ukweli wote kuhusu chanzo ambacho kilipelekea yeye na mtu mzima Diamond Platnumz kuweza kupishana na mpaka this time wamebaki kuwa wapo kwenye bifu sasa. Lakini pia kama wewe bado huja subscribe YouTube channel yetu, ungana nasi kwa kubonyeza button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, lakini pia gusa alama kengele na hapo utakuwa umeturn on notification. Na jina langu naitwa Christyboy_TZ. Usisahau kutufollow kwenye kurasa zetu za social network. Kama nilivyokuambia before ya kwamba ALIKIBA na mtu mzima Diamond Platnumz kwa miaka nyuma walikuwa ni washikaji kabisa, na kama unafahamu ALIKIBA ndo mtu wa kwanza kabisa kutoboa kwenye muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania, kwa sababu Diamond Platnumz kwenye game ana miaka 11, lakini pia ALIKIBA ana mwaka wa 18 sasa yupo kwenye game. Sasa unaweza kaona wawili hawa wanaachana kwa miaka 7. So ALIKIBA ndo alitangulia kutoboa kimuziki, then akafuata Star Diamond Platnumz. Na kama nilivyokuambia, ALIKIBA ndo mtu ambaye kwa namna moja au nyingine alipelekea mafanikio ya Star Diamond Platnumz hapa alipo, kwa sababu kwa miaka hiyo inasemekana ALIKIBA ndo mtu ambaye alitoa go ahead kwa Star Diamond Platnumz, alikodi ngoma yake ya kwanza pale Sharobaro Records, kwa sababu ALIKIBA na mtu mzima Bob Junior walikuwa ni washikaji kitambo sana. Na baada ya ALIKIBA kutoa baraka zake zote, Diamond Platnumz akafanya ngoma pale na ile ngoma ikapenya, then akatoboa kimuziki mpaka hapa alipo. Lakini pia kuna baadhi ya kazi ambazo washawahi kufanya pamoja na kuperform pamoja kati ya Star Diamond Platnumz pamoja na mtu mzima Official ALIKIBA. Then ni kitu gani ambacho kilipelekea sasa wawili hawa kuweza kupishana wakati miaka ya nyuma walikuwa ni washikaji kabisa, na huenda mmoja amechangia mwenzake kuweza kufika sehemu fulani, nikimaanisha kwenye mafanikio ya mtu mzima Diamond Platnumz, ALIKIBA ni miongoni mwa watu ambao pia wamepelekea Diamond Platnumz kuweza pia kufanikiwa, kwa sababu yeye mwenyewe ni miongoni mwa watu ambao walitoa baraka zake zote kwa mtu mzima Bob Junior pale aweze kumfanyia ngoma mtu mzima Diamond Platnumz, au sio? Lakini pia kupitia The Spoiler Show ambayo Star ALIKIBA alifanyiwa interview, by the way alihojiwa na mtangazaji na akaulizwa kwamba hivi wewe una namba ya mtu mzima Diamond Platnumz? Bana ALIKIBA akajibu ya kwamba kuna miaka fulani hivi nilikuwa nayo namba hiyo. Na ni kitu gani ambacho kilipelekea mpaka this time ukaonekana hauna namba ya mtu mzima Diamond Platnumz? Bana mtu mzima Official ALIKIBA aliweka wazi ya kwamba chanzo ambacho kilipelekea yeye na mtu mzima Diamond Platnumz kuweza kupishana, anadai ya kwamba ili kwamba kuna kipindi ambapo Mtu mzima Official Alikiba alienda kumtembelea producer wake akimaanisha Bob Junior, na alivyoenda kumtembelea Bob Junior, of course alimkuta Star Diamond Platnumz akiwa studio, na baadaye alimkuta Diamond Platnumz akiwa ameshafanya ngoma ya Lala Salama, au sio bana? Hiyo ngoma ilikuwa tayari imekamilika na Diamond Platnumz alikuwa tayari ameifanya yote, lakini Star Diamond Platnumz akamuomba mtu mzima Official Alikiba akimng'ang'aniza kwamba Ali, nakuomba uingize zile sauti zako. Hayo ni maneno ambayo Alikiba aliongea kupitia interview ambayo alifanya pale The Spoiler Show. Na baada ya Star Diamond Platnumz kumuomba mtu mzima Official Alikiba aingize zile sauti zake, Alikiba akakubali na kuweza kuingiza sauti zake kwenye ngoma ya Lala Salama. Lakini cha kushangaza ni kwamba Alikiba anaika wazi ya kwamba kipindi ambapo ngoma ile ilipotoka official, akashangaa kuona sauti zake zikiwa zimefutwa, lakini pia Diamond Platnumz akazirudia zile zile sauti ambazo Alikiba alizifanya katika ile ngoma. Hicho ni kitu ambacho kwa namna moja au nyingine Alikiba anadai ya kwamba Diamond Platnumz alimkosea sana. Kulikuwa kuna haja gani ya yeye kumng'ang'aniza aweze kuingiza sauti na zile sauti akaingiza, afu mwisho wa siku ngoma inavyotoka akamtoa au akaziondoa zile sauti, then akazifuatilia zile sauti na zikabaki mle kwenye ngoma ile ya Lala Salama, na akiwa ameimba yeye, wakati sauti ambazo Alikiba aliziweka before. Mimi nisiongei sana, kwanza tumsikilize kwanza hapa mtu mzima Official Alikiba.
Una namba ya Diamond kwenye simu yako?
Nilikuwa nayo kipindi fulani, nilipohisi amenikosea nikaona sina ulazima. Nilisikia amesema kwamba tulirekodi wote ile nyimbo Single Boy, kana mimi mwenyewe ndo nilifanya nyimbo yake Lala Salama, akanifuta, nikahisi amenikosea sana. Sikuwahi kufikiria kufanya nyimbo naye.
Hiyo nyimbo ambayo Diamond alikufuta, nani alimuita mwenzake wafanye naye collab?
Hakuna alimuita mwenzake na kwenda kutembea kama nyumbani, kuwatembelea studio, kumtembelea producer wangu, nikamkuta Diamond ndani ya studio, kuta amesha record kabisa. Sikiliza, nikamwambia wimbo vizuri sana. Ambia Ali, nakuomba uingize zile sauti zako za juu. Ambia imba bwana, at least chochote kile. Imba sasa mimi pale. Nikaja kusikia nyimbo imetoka, ameingiza yeye vile nilivyokuwa nikiimba mimi.
Bana, kama ulivyomsikiliza huyo ndo alikuwa Ali Saleh Kiba akiweka wazi kupitia The Spoiler Show ya kwamba hicho ndo kilikuwa chanzo cha yeye na Star Diamond Platnumz mpaka this time kuweza kupishana, japokuwa kumekuwa na stori mingi sana kuhusu wawili hawa kuingiliana katika swala nzima la business, mmoja ikionekana kwamba yeye ndo the top na kumkunjia mwenzake au madili ya mwenzake kuyaingilia na kuweza kuharibika. Sasa mambo yamekuwa ni mengi, situkae mkao kula tu kusubiria ni kitu gani ambacho kita happen. Huenda siku za mbeleni wawili hawa wakakaa chini na kuelewana na kuanza kufanya kazi za pamoja. Unatazamo gani kuhusiana na bifu hili? Niachie maoni yako hapa chini, amini comment yako katika sehemu ya comment section. Jina langu naitwa Christyboy_TZ. Bana, bye bye, see you next time.